Tu msikilizaji, so Juma, tunafahamu kwamba kwa sasa tunakabiliwa na mambo ya magonjwa ya mlipuko. Sasa nyakati kama hizi ni vyema zaidi kuzingatia yale ambayo wataalamu wa afya wanatusisitiza kwamba ili tuweze kuwa salama ni vyema zaidi pia kuweka tahadhari ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko ambayo pengine yanaweza kuwa ni kipindupindu, na tunafahamu kwamba kipindupindu ni hatari sana katika afya ya mwanadamu. Sasa baadhi ya maeneo kuna mlipuko wa kipindupindu hapa nchini, lakini pia kumbuka kipindupindu kinaenea kupitia maji yaliyochafuliwa. Njia rahisi zaidi ya kujikinga ni kuhakikisha maji unayokunywa ni safi na salama. Kwanza chemsha maji yako hadi yachemke kweli kweli. Hii huua vimelea vinavyoweza kusababisha kipindupindu. Njia nyingine ni kutumia dawa ya klorini kutibu maji. Klorini huondoa vimelea vya magonjwa kwenye maji. Lakini pia hakikisha unayahifadhi maji yako kwenye chombo safi kabisa na chenye mfuniko ili kuzuia uchafuzi. Lakini kuweka maji yako salama si tu kuzuia kipindupindu, bali pia inalinda afya yako na ya familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo kumbuka, maji safi na salama huokoa maisha yako wewe. Ndani ya familia yako hakikisha unazingatia hayo ambayo tunakueleza. Ili kuwa na afya njema, lazima uzingatie kwamba vyakula unavyovitumia vipo katika hali ya usafi, maji unayotumia yapo katika hali ya usafi. Kama hayapo katika hali ya usafi, kumbuka uko kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata kipindupindu. Na kipindupindu tunaweza kukizuia sisi kwa pamoja, mimi na wewe tunaweza kuzuia kwa kuzingatia tu taratibu na sheria zile ambazo zimeelekezwa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo ili kuzuia kipindupindu kisienee katika jamii yetu, tuzingatie kwanza kula vyakula vilivyoandaliwa katika hali ya usafi. Kama chakula basi kimeandaliwa na kimebaki, kitunzwe katika hali ya usafi. Maji yatunzwe katika hali ya usafi. Lakini pia tukumbuke kunawa mikono kila wakati kwa maji tiririka na sabuni, sawa, ili kujikinga na nini? Na ugonjwa wa kipindupindu. Ukifanya hivyo utakuja kunishukuru baadaye kupitia hapa hapa Asubuhi Njema ya Radio Kwizera FM. Nirudi kwako Shora Gerard. Tulikuwa tunazungumza na afisa lishe wa wilaya ya Kibondo. Sasa mimi ningependa kufahamu kwa sababu kuna ripoti ambayo ilitolewa, ilikuwa